Know what free is, nigga? What's free? Free is when nobody else can tell us what to be.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Naam, tunamwona mkongwe wetu wa siasa Kenya nzima, Mheshimiwa Raila Odinga akikagua gwaride. Sergeant, mimi nilikuwa ni sergeant pia. Kwa hivyo.
Ukitaka kujua baba Raila ama Baba Fua ameisha. Kitambo Raila alikuwa akija Mombasa, lazima angesimama Changamwe asalimie wananchi, ama aje asimame hapa Kongowea asalimie wananchi, ama Sabasaba. Raila amekuwa Mombasa hapa juzi, hata hakukuwa na kama mzee ako area, yaani hakukuwa hata na mtu anashughulika. Juzi amekuwa hapa akikagua hii gwaride ya watoto wameshikilia shepe. Ati anakagua gwaride, amekuwa hapa. No one cared. No one cares by the way about. Lakini nikiambia watu wangu wa nyumbani kwamba huyu mzee ametubeba ya kutosha na watu wamechoka na yeye. We, hapana tusi baba, baba podpek, baba podpek. Yaani hiyo podpek inamaanisha, Kijaluo inamaanisha baba bado ni mzito. Si mzito kwetu sisi wenye tumefungua macho. Not pek to us anymore. Baba bado ni pek kwako wenye umekataa kumtoa kwa kichwa yako umweke chini. Sisi baada ya baba podpek hiyo it's not on us anymore. Raila tangu asalimiane na Ruto amechukiwa na wananchi, kwanza vijana hawataki hata kumuona. Na anajua akitoka juu ya gari watu watampigia kelele. Ndio maana hataki siku hizi kutoka ovyo ovyo. Tangu apigiwe kelele Kisii, alikuwa anafikiri ni mchezo. People don't want him anymore. Ukishikana na shetani you become a devil. We don't want to know ulienda kufanya nini kwa shetani. Once you greet a devil, you become a devil's advocate. I'm a friend and we associate you as a devil. So sisi mambo ya kwamba Raila podpek, it is not on us. It is not on us. Podpek, podpek nini?
Number one, James Orengo in a fiery speech yesterday officially called Raila Odinga stupid. Let me read for you the translation, then I'll play for you the tape, and I quote. So this is what James Orengo said. The person you are fighting over a bone with is the one you want to give you directions now. Jinga, I, James Orengo, will speak the truth. Now here's the tip.
To ng'at ma ularo go chogo cha ni koro ema nyisi kama idhiye. Jinga sana.
This video at first looks ordinary, but once you get the context, it is quite heartbreaking and disturbing.
Ka koro wadwa ni waginene koni koni koro biro abira mos.
Chon koni.
Now, those are residents of Kadea village in West Kisumu Ward, Kisumu West constituency, who resorted to using quite an unconventional means of transport to take the body of one Pamela Anjao to the morgue due to the poor state of infrastructure, mainly roads in the constituency. Now, this is happening at a time when their member of parliament, Rosa Buyu, has joined the bandwagon of members of parliament from Nyanza who are complaining, or rather blaming leaders from other regions of the country for their misfortunes, or rather the state of infrastructure in the region, while such simple tasks that could be done using CDF remain undone.
Ng'ombe za Raila, ng'ombe za Raila kujeni hapa. Ng'ombe za Raila kujeni hapa. Na mkimbie haraka sana. Wafuasi wote wa Baba Fua, yes, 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 you, I'm talking to you, kujeni hapa. Did you listen what Orengo was telling President William Ruto? Did you listen? Nyinyi mlikuwa mnasikiza nyinyi? Hamkuwa mnasikiza? Oh, mnachagua kitu mnataka kusikiza. Because ni Orengo alikuwa anaongea. Angekuwa ni Raila mngekuwa mshape very big attention hapo mnataka kusikiza Baba Fua ni nini anataka kuambia. Na Orengo alikuwa anawaambia one thing. Hao watu wote mwenye alikuwa mnasema sijui ati 10 bila break sababu mko ndani ya serikali, you need to understand this. Si lazima mko ndani ya serikali to achieve anything, na development na any financial development haifai kutoka kwa president. So this narrative ya president anakuja anasema ati nimepeana 2 million na kudevelop something, and ask yourselves, why is Migori, Homa Bay and Kisumu County, besides kwamba their land touches Lake Victoria, it has never had running water ever since independence? Yeah?
Hamjaijiuliza bana, Kisumu County, Homa Bay County, Migori County, none of them have running water besides kwamba their landscape zao zinaguza Lake Victoria. Mko ndani ya serikali, mnataka William Ruto sasa tena akuja atoe pesa awatengenezee maji ya kukuja mpaka kwa hizo counties. Ng'ombe za Raila, sikizeni vizuri. Na kuna kitu aliclarify. Orengo the walking constitution aliclarify one thing na akasema development is a right. You don't have to align yourself with the government. You don't have to walk on Gen Z's blood. You don't have to be dragging other kids, people to the streets. Alafu later on you sneak through the back door. You go eat crumbs under the table like Lazarus for you to claim that you're unifying the country. I mean, you're bringing developments to your area. Shamelessly, his brother, that particular mommy, that is old, that is 2,000 years old. Yeye alisimama hapa anaambia president, wewe letea share yetu sisi tukule, usigawie sijui ama usichukue ile ya mlima, wacha wa mlima wachukue yao, lakini leta share yetu. Share yenyu ilishapatiwa, kila mtu alishapatiwa share yake through the county governments, through the national allocation, through the CDFs na wale politicians mmechagua. Hakuna share yenye President William Ruto anafaa kuleta in any place, right? And this thing, brothers and sisters, has to come to an end. Kuna kitu ingine tena alisema tena constitution ina guarantee the freedom of speech. Anybody saying William Ruto must go is not supposed to be abducted or taken away. That is the freedom of speech. Watu wa Kisumu, mulisikia chenye James Orengo alisema? Ama Raila alishaweka uchafu kwa masikio, mtu mwingine akiongea zina filter, lakini akiongea ndio mnasikiza. Nisiwadanganya. Raila Odinga has held the entire Nyanza region na part of the Western hostage. Once he goes, there'll be a really huge liberation. Na mtaona changes. You can trust me or not. I know Raila cows want to come to my inbox and start us, insulting me. Niko tu sawa, niko tu sawa, na nimewambia. You either listen to James Orengo or ignore it and perish. It is up to you. You choose your hard, right? I know abandoning Raila is hard, right? Moving on without Raila is hard. Just choose your hard.
Utoe viatu. Kata ka ginene nitie wayora yora. Wayoro. Ichuodho no wayora yora. Ona. Ang'o?
Aora chuodho.
Eh, aora chuodho be chama kama. Eh? Fine. Mambo? Poa. Eh? Amosa utetetetete. Untie. Sawa. Hivi uhaga. Unajua nagao na tutatembea sawa? Nagao na tuwezi. Chaka chaka. We unaona? Onyesha hivi. Mayo. Eh? Twende tembea wewe.
I want to be snatched. Can I be snatched more?
Yeah, àti snatch àti bẹ̀rẹ̀ sí ní snatch o.
Okay. I want my waist too, please.
Your waist has to be like 20.
Mtu anaingia. Where I wanted to be snatched. I've really been snatched. Let's go.
Sang'eny lakini Inda, allow me to say ni gimimorowago is the network and where you come from. Nobody ever imagined that in kumi wuoke cha kawuono governors adek matiyo biro biro ma witness occasion machalo kama. May God bless you. We wish you all the best.
Thank you so much, Speaker, Chairperson.
As wa Kikuyu, keep on focusing. Keep on focusing. My brothers wa Kisii, keep on focusing. Mfocus hivyo hivyo vile mna focus. Waluhya, Focus. Don't lose focus kwa sababu ya ile drama ya jana mliona ati the biggest wedding in the world, the biggest wedding sijui wapi, the biggest wedding. Focus. Focus. Endeleeni kufocus hivyo hivyo, don't lose track. Na wasichana wenu nao wasitamani chenye waliona jana. That is not life. Hiyo si maisha. Focus. Focus. Matajiri wanaolewa hapa na wengine wanaoa, na you will never hear billionaires. Billionaires wakifanya harusi hautawahi sikia. Mtoto wa Kalonzo hapa, former vice president, alifanya harusi hapa, hata tukujua mpaka former president Uhuru aliattend hiyo wedding, haikuwa kwa public. So guys, focus. Endeleeni kujijenga vile mnajijenga. Hizo drama mliona jana, chaneni hizo, don't follow those drama mliona, ama mtapotea njia. Focus. Nataka mfocus hivyo hivyo. Hizi kabila zingine don't, msitamani ile kitu mliona jana. Ile ni drama tu, hakuna kitu pale. Focus. Focus na maisha, endeleeni kukuwa entrepreneurs, endeleeni kujenga, endeleeni kufungua biashara kubwa. Focus. Focus. Mnaona vile Wakikuyu wamefocus na hii mambo ya Equity mpaka imepanda imekuwa top bank. Nyinyi focus. Focus hivyo hivyo. Brookside hapa inakuwa owned na Wakikuyu hapa, Brookside inakuwa owned na Mkikuyu. Focus. Focus. Wacheni hizi drama za jana mliona ati oh, sijui Jowi, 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 sijui chopa sijui ngapi, drama tupu. Focus my brother, other brothers. Focus. Don't lose track.
Watu kutoka jamii yangu ya Waluo, nataka niwaambie hivi. Wakalenjin ni matajiri kutushinda sisi Wajaluo. Wabaluya ni matajiri kutushinda sisi Wajaluo. Wakisii ni matajiri kutushinda sisi Wajaluo. Wameru ni matajiri kushinda sisi Wajaluo. Wakikuyu ni matajiri kushinda sisi Wajaluo. Lakini hakuna siku utaona wanafanya ile mchezo imefanyika juzi. Hakuna siku utaona wanafanya hiyo mchezo. Na wako na pesa kutushinda. Watu wanasema ati mimi naona wivu. I'm not jealous. I'm just worried and asking myself, when will we start doing things the right way? Why should a community yenye bado haijafika level ya community zingine zenye wanajiweza, we are doing things zenye hata inashangaza watu? Mmeenda kuprint fake money River Road, fake dollars River Road. Mna give watu pressure hapa nje kwa social media, giving other ladies and other young men an impression that you are not. Mmeenda kuprint fake currency huko River Road, ati mna splash na ni fake money. Ama mnafikiri hatujui? Mna copy lifestyle ya wa Nigeria. Do you know why wa Nigeria wamejulikana kama macon people all over the world? Ni hii tabia kutaka good life. So mnajifanya. That was uncalled for. That was uncalled for. What was that? Kuna shida nyingi sana in Nyanza kwa Wajaluo. A lot of problems. Mpaka sasa bado kuna nyumba watu wanaishi kwa nyumba za matope. Mpaka sasa bado healthcare haiko poa sana in Nyanza. Umaskini bado iko in Nyanza. Then you are giving other tribes an impression that we are the best, yet we are not. Mpaka nashangaa governors wenye walielectiwa kusolve problems ya wananchi wanaenda kuattend drama kama ile. Drama. Badala mfanyie wananchi kazi, mmeenda kuattend drama. Drama yenye inafaa tuattend ni ya Butere Girls. Si drama imefanyika juzi ati sijui harusi, biggest wedding in the world. That's nonsense. Mtu anasema ati niko na wivu, wivu ya nini? I'm just telling you the truth. Luos, we must stop doing some things ya show off yenye itusaidii. Let us stop this tabia ya show off. All girls right now think, I want to get married by a Luo man. I want to get... Nani amekuambia? There are so many Luos are poor. Wengi sana.
Wengi sana. It's just that we fake things. We fake things. Na hii tabia yetu ya kurecycle old leaders, tumekuwa na viongozi tangu Yesu ako duniani, akasulubiwa, akarudi mbinguni, bado mko na the same same leaders and you expect your problems ziishe. Watu kama Raila, Orengo, Anyang' Nyong'o na wao wengine, you keep recycling old, wakina Oburu Odinga. Eh? When are you going to start thinking independently as a Luo nation? Eh? Can you start thinking independently? Babu Owino didn't go for that thing. I really love that young man. Na hata hii direction ya Baba Fua, he said, "I'm not going to take that direction." Mmeanza kutusi Babu Owino ati bila baba you are nothing. When are you going to get yourselves out of Raila's shadow and start thinking independently? Alafu mnakuja kufanya vitu zingine hapa, giving other communities and the world an impression that's not a, say, do you think say watu wakivisit Nyanza they'll not find poverty? In fact, bad poverty. And you are here showing people on social media that we are the best, yet we are not. Paka wakina Jalango, watu wenye we don't expect wameenda mchezo, drama. Alafu nikiwaambia watu wananikujia inbox na matusi, mi I don't care. Lakini the truth is, wacheni mambo ya show off and recycling old leaders. Mtu kama Oburu Odinga ati ni senator. Kazi ya senator ni kuangalia governor anatumia pesa ya aje. Do you think Oburu Odinga anaweza ambia Anyang' Nyong'o kitu? Si Anyang' Nyong'o, huyu Orengo anaweza mwambie kitu gavana wa Siaya? Kwanza Siaya ina umaskini sana Siaya, na huko ndio Orengo ati ni governor, seneta wake ni Oburu Odinga. Hao ndio leaders mnaonanga. Shauri.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them that one.